Kwa hiyo utakatifu, ndugu zangu, ndio msingi mkuu katika kanisa la Bwana. Hatuna namna ya kuongea lugha nyepesi inapofika kwenye dhambi. Dhambi lazima ikemewe, iwe ni askofu, hata kama ni askofu gani wa daraja lolote, dhambi lazima ikemewe, dhambi lazima ilaniwe, dhambi lazima ipigwe, iwe ya mzungu, iwe ya Mwafrika, iwe ya Mchina, iwe ya Mkorea. Lazima ndugu zangu, dhambi iondoke, na ikishaondoka dhambi, na Bwana lazima awepo. Na ninakwambia asubuhi ya leo, Bwana yuko pamoja nasi, Bwana yuko pamoja na kanisa lake, Bwana yuko pamoja nasi katika mwembe huu. Sema amina. Nami nataka niseme na neno moja. Kiwango cha imani yetu ni Yesu Kristo wa Nazareth. Kiongozi wa safari yetu ni Yesu Kristo wa Nazareth. Na mwenye kanisa ni Yesu Kristo wa Nazareth. Na kazi tunayofanya, mkuu wa kazi hiyo ni Yesu Kristo wa Nazareth. Nami nataka niwaambie leo, Bwana yuko pamoja nasi. Asiweko wa kuzimia moyo, asiweko wa kuvunjika moyo, asiweko wa kukata tamaa, asiweko wa kuchangamka, au asiweko wa kunyong'onyea. Wote changamka, wote changamka. Nataka nitangaze tangazo langu la siku zote. Semeni amina, semeni amina. Yesu wetu sio marehemu. Yesu wetu sio hayati. Nataka niwaambie tena na dunia isikie, hatuhubiri habari za hayati Yesu, hatuhubiri habari za marehemu Yesu. Yesu tuliyemwamini ni yule mwanaume wa Galilaya ambaye kaburi lilishindwa kumshika, na siku ya tatu akatoka akasema, nimepewa mamlaka yote ya mbinguni na duniani. Si mwingine ni Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye jina lake pekee ndilo jina lenye uwezo, ndilo jina lenye mamlaka. Ndugu zangu, nawaambia leo, twendeni kwa jina la Yesu, twendeni kwa jina la Yesu, twendeni kwa jina la Yesu, tukaikamate Tanzania. Twendeni kwa jina la Yesu, tukaikamate Afrika. Twendeni kwa jina la Yesu, tutaifikia na Marekani. Twendeni kwa jina la Yesu, tutaifikia Australia. Twendeni kwa jina la Yesu, tutafikia hata India, tutafikia hata China. Twendeni wanangu, twendeni. Hakuna mtu aliyeenda kwa jina la Yesu akaaibika. Isaya alienda kwa jina la Mungu wake akafanikiwa. Eliya alisimama kwa jina la Bwana majeshi akafanikiwa. Shadraka, Meshaki na Abednego akasimama kwa jina la Bwana, tanuru haikuwa dhuru. Danieli akasimama kwa jina la Bwana, simba hawakuwa na kazi. Nataka nikuambie, tunapolizindua kanisa hili, tunapoianza ibada ya kwanza, tutakwenda kwa jina la Yesu. Yesu ndio ujumbe wetu, Yesu ndio somo letu kuu, Yesu ndio hubiri letu, Yesu ndiye jina kuu lipitalo majina yote. Hatuna jina jingine, hatuna vitambaa wala mafuta, hatuna kitu kingine, ni jina la Yesu, ni jina la Yesu, ni jina la Yesu, ni jina la Yesu. Yeah.
Mahali Yesu alipita akaacha matatizo. Alipopita kwenye nyumba wagonjwa aliacha wamepona. Alipozungukwa na wenye njaa aligeuza na kubadili mikate michache, watu wote wakala. Alipokuta wana maji alipasua mwamba ukatoa maji. Sikiliza nikwambie, hata walipokuwa wana divai akageuza maji yakawa divai. Wakati wako kwenye dhoruba wanafunzi, alikemea dhoruba ikasimama. Paulo na Sila akiwa kwenye minyororo, alipoingia gerezani minyororo ikaachiwa. Wanaposema kulijenga upya hekalu la Bwana ni kulijenga upya kanisa la Bwana. Lazima sura ya kanisa ionekane, lazima sura ya Yesu ionekane, lazima alama za Mwokozi zionekane, lazima muhuri wa Bwana uonekane kwa kanisa lake. Watu wote wanaompenda Bwana na waseme amina. Na mimi na pamoja na Bwana akiwa pamoja nami siku ya leo, na watangazia ndugu zangu ya kwamba sasa ndiyo tunaanza upya kuifanya kazi ya Bwana. Yaliyopita hatuhesabu, leo tunatia nanga, ndiyo sasa shughuli inaanza, na watu wote waseme amina. Kama ni mikutano ya Injili sasa itafanyika ambayo haijawahi kufanyika. Kama ni umisheni sasa utafanyika ambao haujawahi kufanyika. Na uamsho sasa ni kivumbi, maana mpaka mabarabarani uamsho, mpaka kwenye magari uamsho, mpaka kwenye meza ya biashara uamsho, mpaka kwenye maduka uamsho, hata tukiwa juu ya bodaboda uamsho, hata ndani ya bajaji uamsho, unauza mandazi uamsho, kila mahali uamsho.
Unga mkono hivi. Na tuko tayari eh? Wangapi tuko tayari? Nitawaletea mpango kamili mwaka mpya. Mtacheka, maana utakuwa ni mpango kama wa kichaa fulani, anatoka kama Yohana Mbatizaji vile anavyotoka nyikani. Amina, amina.
Usiogope, kwa maana Bwana majeshi asema hivi, mara moja tena. Sema mara moja tena, mara moja tena, sema mara moja tena. Ni kitambo kidogo tu, sema ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu. Sema amina. Hii ndio ahadi ya Bwana. Nataka niwaambie, lazima tuone Bwana anatikisa mbingu, lazima tuone Bwana anatikisa nchi, lazima tuone Bwana anaitikisa Tanzania, lazima tuone Bwana anatikisa Afrika, lazima tuone Bwana anatikisa Uganda, lazima tuone Bwana anaitikisa Misri, lazima tuone Bwana anatikisa mpaka nchi za Kiarabu, lazima tumuone Bwana anaitikisa Marekani, lazima tumuone Bwana akiitikisa dunia. Anasema mara moja tu tena nitatikisa, na mimi katika hiyo mara moja lazima niwemo, katika hiyo mara moja lazima tuwemo. Sema amina.
Maana amesema mara moja tu, kwa hiyo ni kuingia. Lakini waliimba watu fulani, mama mchungaji anasema wengine wataingia wasiweze, lakini mimi naingia naweza. Mara ngapi? Mara ngapi? Mara ngapi? Hata.